Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitutahadharisha amesema, iyyakum waddukhula ala nisaa, jihadharini na kuingia katika maeneo ya wanawake. Yani chukueni tahadhari kwa wanaume kuingia katika majumba ya wanawake hali ya kuwa hawa wanawake wako peke yao. Faqala rajul min al-ansar, akauliza au akasema kijana katika maansari, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, afaraaita alhamwa, unaonaje akiwa ni shemeji? Yani ikiwa ni shemeji ameingia kwa shemeji yake katika nyumba, hali ya kuwa yule mume mwenye nyumba atakuwa hayupo. Qala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, alhamu almaut, shemeji ni mauti. Ndugu zangu katika imani, hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatutahadharisha, anatufundisha ya kwamba tusiingie katika maeneo ya wanawake, tusiende katika majumba ya wanawake hali ya kuwa wanawake wako peke yao ndani ya nyumba, kwa kisingizio cha kwamba we ni shemeji yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ushemeji ni zaidi ya mauti, maanake unaweza ukaleta maafa makubwa sana. Baadhi ya watu wana tabia hiyo kwamba mume hayupo, mtu atakwenda kwa kuwa yeye shemeji yake, alete stori na vikao, akae na mwanamke wacheke, wafanye hivi. Haya ni katika makosa makubwa, tuyachukulieni tahadhari. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kufanya vitendo ambavyo havimridhishi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.